Asanteni sana. Mama Ida Odinga, Rosemary, oh my goodness. Asante sana, nimeshukuru. Thank you. Asanteni sana. Asanteni, asanteni. Nianze tena niseme Mama Ida Odinga, Rosemary Junior,
Former President Uhuru Kenyatta delivered an emotional tribute during the state funeral of the late Raila Odinga at Nyayo Stadium, vowing to protect and defend the legacy of the fallen opposition leader and freedom icon. Speaking before thousands of mourners, UhuruKenyatta described Raila Odinga as a true patriot, a freedom fighter, and a selfless leader whose love for Kenya went beyond tribe or politics. He emphasized that Odinga's sacrifices shaped Kenya's democracy, urging citizens to safeguard the freedoms Raila fought for.
Lakini mimi nilimpenda kama ndugu yangu. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, vile tumeambiwa hapa, tulimjua kwa majina tofauti tofauti, Agwambo, Jakom, Tinga, lakini kama Wakenya kutoka kona zote tulimjua na tukamheshimu kama baba.
Uhuru stated firmly, "As long as I live, I will stand to defend the freedoms Raila Odinga fought for." He praised Raila's courage and commitment to justice, comparing him to Africans' liberation heroes such as Jomo Kenyatta and Julius Nyerere.
Kenya kuliko kitu kingine chochote. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuwa baba wa wote, hakuwa na ukabila na alipenda nchi na wananchi wa Kenya wote. Na testimony hiyo yaoneshwa na marafiki tofauti tofauti ambao ukienda kumtembelea kwake nyumbani ulikuwa unawakuta huko, marafiki kutoka kila kona ya taifa letu la Kenya.
Addressing the Odinga family, Uhuru expressed solidarity with Mama Ida Odinga, assuring her that Kenyans would continue standing with them. He added that Raila's spirit and ideals would continue to inspire generations to come. "Raila Odinga was not just my brother. He was Kenya's moral compass. His fight was for all of us," UhuruKenyatta said.
Ndugu yangu, umeenda mbele yangu. Sasa tayari najua mnajiongeleshana huko, na sio ati niko na haraka ya kuja kuwafikia, lakini bado tunataka tutulie, tutulie kidogo. Mwenyezi Mungu.
The former president concluded by calling on leaders to honor Raila's memory through unity, peace, and continued struggle for justice and equality in Kenya.
Katika ibada ambayo ilikuwa inafanyika leo hii, Bwana, dignitaries tofauti tofauti waliongea, including former President Uhuru Muigai Kenyatta.
Ndio. Naam.
You know, people usually share the moments ambao wamekuwa nazo pamoja, zile ambazo ni za kutamausha, zile za kufurahisha.
Correct.
And Uhuru shared something ambao it was so interesting by the way.
Very. I loved Uhuru speech.
Naam.
Yani ndugu yangu ni kama pia alikuwa ameprepare something written, lakini akashindwa kusoma ile written speech, akaamua nayo nayo, aka adlib,
Naam. Aipige jinsi inavyokuja.
na nimeipenda sana.
Bwana, tumsikize Uhuru Muigai Kenyatta japo kwa sekunde kadhaa akimeulogize Raila Amolo Odinga katika ibada ya wafu pale Nyayo National Stadium.
Yangu ni kusema ndugu yangu, uende vyema. Wenzangu, kastori kadogo tu, sio kubwa. Unajua saa ingine baada ya kazi tukiwa tumetulia tulia kidogo hapo nini, tunapewa kakitu kidogo kidogo hapo. Kwani mnacheka? Mimi kakitu kidogo nasema uji na chai. Hey.
Walikuwa wanapenda sana uji.
Na chai. Unajua we unapinga, ulikuwepo?
Ulikuwepo.
We unapinga kwamba Raila na rais mstaafu hawakunywa uji na chai, ulikuwepo?
Hawakunywa uji. Ulikuwepo. Mwanangu, si pale uliani pia wanakunywa uji, wanafanya hivi chiki chiki chiki, alafu wanavuta.
Yes. Hey. Yes.
Inaitwaje ile mwanangu?
Ile ya kule ya kutumia straw, ile si uji, kile chakula busaa ile.
Ile nini?
Kwa tofauti ya uji na chakula.
Oh. Hii ni ile agwata. Wana shake shake hivi.
You know?
Bwana, nina historia moja ya Uhuru Muigai Kenyatta na gavana wa Kilifi Mung'aro.
Naam.
Hiyo siku inshallah ikifika, bwana nitashare. Walikuwa wanapenda uji sana.
Lakini mimi nilimpenda kama ndugu yangu. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, vile tumeambiwa hapa, tulimjua kwa majina tofauti tofauti: Agwambo, Jakom, Tinga. Lakini kama Wakenya kutoka kona zote tulimjua na tukamheshimu kama baba.